Watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, ninawasalimu hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Kuna maandamano ambayo yametoka kwa hii serikali ya William Ruto ndani ya chama cha UDA. Na maandamano haya sio ya wananchi, ni ya viongozi ambao wako ndani ya serikali ya UDA. Wengine wao ni magavana, wengine wao ni maseneta, wengine wao ni wabunge. Wameandamana kupinga maamuzi ya serikali ya William Ruto kuleta ushuru wa majani chai, ushuru mpya. Ushuru huu ni upi, mtazamaji wangu? Na ni akina nani hawa ambao wanaandamana? Kwa kiduchu unapaswa kuelewa hivi. Serikali imesema kwamba kwa kila kilo ambayo Wakenya wanachuma chai wanapeleka mnadani kuuza, kwa kila kilo ambayo wananchi wa Kenya watapima, serikali itatoa shilingi 2.28. Naomba unisikilize. Kama wewe ni mkulima wa chai, naomba unisikilize. Serikali imeleta ushuru mpya kwamba unaona ile chai yako ukichuma, ukipeleka mnadani, mpime, alafu msubiri mshahara baada ya mwezi. Kwa kila kilo ambayo unapima, serikali inachukua shilingi 2.2. It will deduct instantly, hakuna kupingana. Let's assume kwamba kilo moja, let's assume, I'm just approximating, kwamba kilo moja ya chai ni 20 bob. Hiyo 20 bob, the government is going to deduct 2.28 kutoka kwa kila kilo. Kwa hivyo tuseme leo Jumatatu umechuma chai yako, umepeleka mnadani, umepima kilo 10. Kwa hizo kilo 10, trust me, kila kilo serikali itatoa shilingi 2, kitu ambacho ni hasara kwa wananchi, kwa sababu ninaambiwa kwamba serikali ya Ruto imepanga kutoa shilingi 2.8.28 kwa kila kilo ya chai inayouzwa mnadani chini ya ushuru mpya wa chai. Ukichuma chai upeleke mnadani, upime 10 kgs. For those 10 kgs, kila kilo watatoa shilingi 2.28. Kwa hivyo ukisubiri mshahara, serikali nayo inasubiri kutoa pesa kwa mshahara wako wa chai. Sasa wameamua kuvamia mpaka wakulima. Sasa it is now getting interesting. Viongozi wakubwa ndani ya hii serikali kutoka UDA wamepinga mpango huo wa William Ruto. Cha kushangaza, mabigi wings wa UDA kama vile Aaron Cheruiyot kutoka Rift Valley pamoja na gavana Mbarire kutoka Embu, ghafla wanapinga kwa hasira hatua hiyo ya William Ruto. Now they are clever. Wamesema kwamba serikali ikitoa shilingi 2 kwa kila kilo ya chai itaenda kuumiza wakulima.
Naomba unipee wakati niwaeleze. Do not think that these leaders wanawatetea. Msifikiri kabisa eti wameanza kuwatetea. Kumbuka maeneo ambayo katika taifa letu la Kenya wanalima chai ni maeneo kama vile Kericho County, Bomet, Nyandarua, Murang'a, Meru. Hayo ni yale maeneo makubwa. Even Kisii wanalima chai, lakini sasa I'm just talking about yale maeneo makubwa. These members of parliament, even Murang'a, nini, Limuru, si chai iko. Cha kushangaza hawa wa viongozi sasa wameambia William Ruto hapana. Ushuru huo wao wako unataka kuumiza wakulima. Kwa nini? Wanaambia William Ruto hizo shilingi 2 ambazo unataka kutoa kwa kila kilo ni nyingi. Serikali imesema kwamba wanataka kudeduct hizo pesa wapate pesa za maendeleo. Naomba unisikilize, naomba unipe wakati nikueleze. William Ruto amesema kwamba anataka kutransform hii Kenya, lakini ukiweza kuangalia since 2022 they came into power, hakuna kitu ambacho wamekifanya kizuri. Wamekuwa wakivamia Wakenya left, right and center kwa ushuru. Huu ni ushuru mpya ambao wameweza kuleta after the finance bill was passed, ushuru wa chai, kumaanisha wale watu ambao wako Kericho kuchuma chai, because miaka ya hapo nyuma pale ndipo mzazi wangu mama yangu alichuma chai akatufundishia kutoka class 1 mpaka nikamaliza form 4, nikamaliza college, dada yangu akamaliza college na ndugu yangu. Kwa hivyo sehemu ya Kericho, Bomet, those estates, wabunge, magavana na maseneta wa pale wameweza kupinga maamuzi hayo ya William Ruto. Kwa nini? Wale watu wa estate wataenda kuumizwa, watatolewa shilingi 2 2 kwa kila kilo. Mbarire, Cecily Mbarire na viongozi wengine wa Mount Kenya na wao wamesema watu wa Limuru, watu wa Embu, watu wa Nyandarua, watu wa Murang'a wataenda kuumizwa na wao iwapo watatolewa hizo shilingi 2 2 kwa kila kilo. All of a sudden hawa viongozi wamekuwa werevu, wanataka kuwatetea wananchi. Ila kumbuka mtazamaji wangu, these are the same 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 members of parliament, some of them governors, some of them senators ambao waliweza kutuambia 2024 kwamba serikali inahitaji pesa. Kwa hivyo hata wakileta ushuru mpya itabidi tu tuvumilie. I'm not lying. The likes of Aaron Cheruiyot, huyu senator wa kaunti ya Kericho, ushuru wa 2023 2024 ambao serikali iliweza kuleta mpya, Wakenya wakalalamika. Aaron Cheruiyot alituambia kwamba nchi ya Kenya inahitaji pesa. Akasema kwamba pesa za ushuru wa mkate, housing levy na ushuru mwingine ulipoletwa, Cheruiyot na UDA walituambia tumeze tu, kwa sababu bajeti inahitaji pesa. Wengi wa waliopigwa na kodi walikuwa wafanyabiashara wadogo, vijana pamoja na akina mama ambao wanafanya biashara kidogo kidogo. Serikali ikasema kwamba we must accept hard decision, punitive decision, wapate pesa za maendeleo, kwa sababu hawa viongozi wao wako pale juu wakapitisha huu mswada. Sasa hivi wameamua kuleta ushuru mwingine.
Kumbuka kwamba ushuru huu hapakukuwepo na wabunge ambao wanatutetea, walipitisha. But angalia sasa hivi Ruto ameleta ushuru wa chai ambao utaguza mostly, kuna viongozi ambao wamechaguliwa kutoka haya maeneo ya chai kama Aaron Cheruiyot Kericho, kama Hillary Sigei kutoka upande wa Bomet, kama Cecily Mbarire kutoka Embu. Wameanza kukataa huu ushuru wa chai. Kwa nini? Tunaelekea kipindi cha uchaguzi. Sasa viongozi hawa wanataka kuonyesha wananchi kwamba licha kwamba wako ndani ya UDA wanawatetea. Msidanganywe. Viongozi kama hawa most of them wako na makampuni yao ya chai. Ukiangalia mtu kama vile Aaron Cheruiyot katika kaunti ya Kericho yuko na mashine zake za kuchuma chai. Wale watu wa Kericho mnaweza mkatueleza zile mashine ambazo zinapuruzwa kuchuma chai. Aaron Cheruiyot zile ni zake. Ameona kwamba ataenda kupata hasara. Kwa hivyo si eti kwamba ni wananchi anatetea, anajitetea kwa sababu kampuni yake itaenda kupata hasara. Cecily Mbarire anajua kwamba amekataliwa Embu. Gitonga Mukunji huenda akachaguliwa kukuwa governor. All of a sudden ameanza kujitokeza eti kwamba anatetea wananchi. Kwa nini? Maeneo yao yameanza kuguzwa. Maeneo yao yameanza kuguzwa. Mahala ambapo wanatoka maeneo yao yameanza kuguzwa, kama vile nimekueleza Embu pamoja na upande wa Kericho. Sasa kitu ambacho kinanishangaza, these are the same leaders ambao walikuwa wanatuambia kwamba nchi inahitaji pesa, kipindi ambapo waliweka ushuru wa mkate, ushuru wa mafuta na alkadhalika. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, does it mean that kipindi hawa wabunge sasa wameanza, kipindi hawa viongozi ndani ya UDA wameanza kupinga ushuru huu wa William Ruto, does it mean that nchi tena haihitaji pesa kwa kuwa kodi imeguza kwenye uwanja wao, mahala ambapo wametoka, mahala ambapo wameinvest, au kodi mpya imeguza ngome za UDA, ndio maana wanapiga kelele? Acha nikueleze hivi nikimalizia. Uzuri wa kusikitisha wa kuunga William Ruto mkono ni kuwa hakuna mtu aliye salama katika hii serikali. Mwishowe kila mtu ataumizwa. Cheruiyot alikuwa anafurahia kipindi ambapo wauza mikate, wafanyabiashara walikuwa wanawekewa ushuru. Cecily Mbarire hawakuongea, walisema kwamba William Ruto anahitaji pesa ili aweze kutransform Kenya. Ghafla wameleta ushuru wa chai. Cecily Mbarire na Aaron Cheruiyot ndio wanapiga kelele kutuambia kwamba wakulima wataenda kuumizwa, lakini kipindi ambapo walikuwa wanaumiza Wakenya kwa kuwaletea ushuru mkubwa hawakuongea. Walisema kwamba serikali yao inahitaji pesa ili waweze kutransform Kenya. Do not think that hawa viongozi wanawatetea. Most of these leaders wako na makampuni yao ya chai. Sasa wameguzwa, ndio maana wanapiga kelele. Sijui wazo lako ni lipi? Sisi yetu ni macho tu, sisi yetu ni macho. Hawa viongozi wa UDA sasa wanapinga William Ruto kwa sababu ameguza ngome zao, kwa sababu ameguza penye makampuni yao yanakulia. I don't know what is your take.